Wastahili wewe Bwana Yesu kupokea utukufu, wastahili,
Katikati ya hili kubwa nalopitia, mwambie Bwana litapita nalo. Mwambie Bwana, hebu achilie sauti yako, hebu zungumza maneno ya kinywa chako. Naiona neema kubwa katika ulimwengu wa roho. Mwambie Bwana unastahili, mwambie Bwana pokea sifa, mwambie Bwana pokea heshima, mwambie Bwana pokea enzi, mwambie Bwana pokea mamlaka. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako, tunaliheshimu jina lako. Wewe ni Mungu.
My Swahili is not so good.
Kiswahili changu sio kizuri sana.
In Kenya, we preach in English,
Kule Kenya huwa tunahubiri kwa Kiingereza
and I think I'm used with it.
na nafikiri nimekuwa nikitumia sana hiyo.
Let me begin by saying thank you so much, Pastor.
Acha nianze kwa kusema asante sana mchungaji.
Very happy to be here.
Ninafurahi kuwa hapa.
Actually, Pastor thought that I would be here the other Sunday,
Hata mchungaji alifikiri ningekuwa hapa ile wiki nyingine, Jumapili nyingine,
but I was not able to be here on Sunday
ila sikuweza kuwa hapa Jumapili hiyo
because I was traveling.
kwa sababu nilikuwa safarini.
But I'm so grateful to God that I'm here today.
Ila namshukuru sana Mungu niko hapa leo.
When I was asked to speak here,
Nilipoombwa kusema hapa,
immediately there's a scripture that came to my heart.
ghafla likaja andiko katika moyo wangu.
I wanted to preach something different from that, but I was not able.
Nilitaka kufundisha, kuhubiri kitu kingine tofauti na hicho, lakini sikuweza.
Every time that scripture was coming to my heart.
Wakati wote andiko hilo limekuja katika moyo wangu.
So I want to preach from there.
Kwa hiyo nataka nihubiri kuanzia hapo.
I'm very happy to be here once again.
Ninafurahi tena kuwa hapa tena,
Good to see some people that I already know,
kuona baadhi ya watu ambao tayari nilishawafahamu,
and some they were my students,
na baadhi yao wakiwa walikuwa wanafunzi wangu,
and some I saw the other time I was here.
na baadhi yao niliwaona tena nilipokuwa hapa.
It is my prayer that God is going to speak to us this morning.
Ni maombi yangu kwamba Mungu ataenda kusema nasi asubuhi ya leo.
Today I would like us to read from the Acts chapter 2.
Leo nataka tusome kutoka katika Matendo sura ya pili,
But we can start from chapter 1, verse 3.
ila tunaweza tukaanza katika sura ya kwanza mstari wa 3.
The Bible says, after this suffering, he showed himself to them men and gave many convincing proofs that he was alive.
Biblia inasema,
He appeared to them over a period of 40 days and spoke about the kingdom of God.
Matendo 1:3 inasema, wale aliyowadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu.
Jesus, when he began his ministry,
Yesu alipoanza huduma yake,
he began by preaching the kingdom of God.
alianza kwa kuhubiri ufalme wa Mungu.
And Jesus' ministry was totally different from other ministries
Na huduma ya Yesu ilikuwa ni tofauti kabisa na huduma zingine,
because Jesus preached with authority and power
kwa sababu Yesu alihubiri kwa mamlaka na nguvu,
because he was anointed by God.
kwa sababu alipakwa mafuta na Mungu mwenyewe.
Now the Bible says
Sasa Biblia inasema
that he was alive.
baada ya mateso mengi akawatokea kujidhihirisha kwa wale ambao walikuwa nao.
He appeared to men and proved himself to be alive.
Akatokea mbele yao na kuwathibitishia kwamba yu hai.
Then the Bible says,
Kisha Biblia inasema
He appeared to them over a period of 40 days and spoke about the kingdom of God.
Inasema kwamba akawatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu.
Now, I want to talk about the kingdom of God and how we are supposed to respond to the kingdom of God.
Sasa nataka kuongelea ufalme wa Mungu na jinsi gani tuitikie ufalme wa Mungu.
Romans chapter 14, verse 17.
Warumi 14 mstari wa 17.
The Bible says the kingdom of God is righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit.
Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu ni haki, furaha na amani katika Roho Mtakatifu.
There are things that happen when the kingdom of God comes upon an individual.
Kuna vitu vinatokea ufalme wa Mungu ukija juu ya mtu mmoja.
What happens if someone was wicked, he changes. If someone was wicked, he changes.
Kama mtu alikuwa muovu anabadilika,
He starts doing right.
anaanza kutenda haki.
Then what happens? The peace of God comes upon that individual.
Kinachotokea, amani ya Mungu inakuja juu ya yule mtu
And then joy of the Holy Spirit.
na kisha furaha ya Roho Mtakatifu.
So the kingdom of God is righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Now Jesus had talked to the disciples
Sasa Yesu alipozungumza na wanafunzi
and he told them to tarry in Jerusalem.
na akawaambia watulie Yerusalemu.
Then verse 8, he says, you will receive the power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witness in Jerusalem, in Judea, and in all Samaria, and to the end of the earth.
Na mstari wa 8 pale katika Matendo 1 anasema, lakini mtapokea nguvu kisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi.
So the Holy Spirit had to come upon them so that they can receive the power to live the life of God.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ilibidi aje juu yao ili waweze kupokea nguvu ya Mungu.
We cannot live for God without the power of the Holy Spirit.
Hatuwezi kuishi kwa ajili ya Mungu bila nguvu ya Roho Mtakatifu.
And that is why Nicodemus in John chapter 3, he went to Jesus.
Ndio maana katika Yohana 3 Nikodemo alimwambia Yesu,
He asked Jesus a question.
akamuuliza Yesu swali,
What must I do to be born again?
nifanye nini ili niweze kuzaliwa upya?
What must I do to change?
Ili niweze kubadilika?
What must I do?
Kitu gani nifanye?
Then Jesus said, you must be born again.
Yesu akamwambia lazima uzaliwe upya.
The Bible says you must be born of the Spirit and water.
Biblia inasema kwamba lazima uzaliwe kwa Roho na maji.
Then Jesus kept on saying
Kisha Yesu akaendelea kusema
that what is born of the Spirit is spirit,
kile kilichozaliwa kwa Roho ni roho,
and that born of the flesh is of flesh.
na kile kilichozaliwa na mwili ni mwili.
So that's why we must experience the power of God in our life so that we may truly be born again.
Kwa hiyo ndio maana lazima tuishi nguvu ya Mungu katika maisha yetu ili tuweze hakika kuzaliwa upya.
Without the power of God, we cannot change.
Bila nguvu ya Mungu hatuwezi kubadilika.
Without the power of God, we cannot become truly born again Christians.
Bila nguvu ya Mungu hatuwezi kuwa Wakristo wa kweli.
You can have a Christian name,
Unaweza ukawa na jina la Kikristo,
but Christian name does not change you.
ila jina la Kikristo haliwezi kukubadilisha.
You need to experience the power of God for you to be truly born again.
Lazima uishi nguvu ya Mungu ili uweze hakika kuzaliwa upya.
Jesus never allowed the disciples to leave Jerusalem.
Yesu hakuwaruhusu kamwe wanafunzi kuishi Yerusalemu.
He said, tarry in Jerusalem.
Aliwasema mtulie Yerusalemu,
Wait in Jerusalem.
subiri Yerusalemu, msitoke Yerusalemu.
Don't leave Jerusalem. Jerusalem was the place of encounter,
Yerusalemu ilikuwa ni mahali pa kungojea,
was the place where they were to meet with the presence of God.
ni sehemu ambayo walitakiwa wakutane na nguvu ya Mungu.
And when they encountered God in Jerusalem,
Na walipokutana na Mungu Yerusalemu,
their life was totally changed.
maisha yao yalibadilishwa kabisa.
There was new life in them.
Wakapewa maisha mapya ndani yao.
There was a focus in their lives.
Wakawa na mtazamo katika maisha yao.
You cannot have a focus in life without the
Mwelekeo kwenye maisha yako bila nguvu ya Mungu.
You need the power of God so that your life can truly change.
Unahitaji nguvu ya Mungu ili maisha yako yabadilishwe kabisa.
I remember I met with God when I was in high school.
Ninakumbuka nilikutana na Mungu nilipokuwa elimu ya juu,
And my life was not good life.
na maisha yangu hayakuwa mazuri kabisa,
And God changed me.
na Mungu alinibadilisha
And my life was totally changed.
na maisha yangu yakabadilishwa kabisa.
So the Bible says,
Kwa hiyo Biblia inasema
in Jerusalem, they experienced the power of God.
kule Yerusalemu wakakutana na nguvu ya Mungu,
And that as that happened,
na kilipotokea hicho, kwa hiyo wakaona nguvu ya Roho Mtakatifu.
the Bible Spirit. The Bible says
Biblia inasema
they start witnessing.
wakaanza kushuhudia.
When you read chapter 2, the Bible talks about how the Spirit of God came upon them.
Ukisoma sura ya pili, Biblia inasema namna gani Roho Mtakatifu alikuja juu yao,
They were given new tongues.
wakapewa kusema kwa lugha mpya.
And then the people that were in Jerusalem,
Na kisha watu waliokuwa Jerusalem
they heard the disciples, they were speaking their own language.
wakasikia kwamba wanafunzi wanasema lugha zao,
And the Bible says they came to them to hear what they were saying.
na Biblia inasema kwamba wakawafuata kusikia nini wanasema,
And they discovered they were speaking their own negative language.
na wakasikia wanaongea lugha zao kabisa za nyumbani.
They were surprised.
Wakashangazwa, nini kinatokea?
What is happening? And then Peter, who was afraid, the Bible says Peter, he stood.
Na kisha Petro aliyekuwa akiogopa, Biblia inasema Petro
Akasimama.
kwamba akasimama, na Biblia inasema
And the Bible says, he said to them, he spoke to the people, and he said, these men are not drunk.
akasema na watu, na akasema hawa watu hawajalewa,
They have just experienced the promise that was prophesied by Joel.
wamepokea tu ile ahadi iliyotabiriwa na Joel.
Because the Bible says in the latter days,
Kwa sababu Biblia inasema katika siku zijazo
God shall pour his Spirit upon all the flesh.
Mungu atamimina Roho wake juu ya wote wenye mwili.
And then he kept on speaking.
Na kisha akaendelea kusema,
And the Bible says 3,000 people got saved.
na Biblia inasema kwamba watu 3,000 wakaokolewa.
How did 3,000 people get saved?
Hawa watu 3,000 waliokolewaje?
There were no equipment.
Hawakuwa
Vyombo.
na vyombo kama hivi,
But these men got saved.
lakini hawa watu waliokolewa.
That means there was something supernatural that happened in their lives.
Hii inamaanisha kuna kitu cha kimungu kilitokea katika maisha yao.
Every time God comes in our lives,
Mara zote Mungu anapokuja kwenye maisha yetu,
something unusual must happen.
kitu ambacho si cha kawaida lazima kitokee.
When God met me when I was 19 years,
Mungu alipokutana nami nilipokuwa na miaka 19,
taking marijuana,
nilipokuwa nikitumia bangi,
smoking and stealing from people,
nikivuta na kuiba kwa watu,
something supernatural happened in my life.
kitu cha kimungu kikatokea kwenye maisha yangu.
My life was never be the same again.
Maisha yangu hayakubaki vile vile tena.
And I want to tell you today, unless God becomes real in your life,
Na nataka nikuambie leo, nataka Mungu awe halisi katika maisha yako.
your life will always be going in a circle.
Maisha yako yataenda katika mzunguko
But when God really comes in your life,
mpaka Mungu awe halisi kwa katika maisha yako,
something supernatural happens in your life.
ndipo kitu cha tofauti cha kimungu kitatokea kwenye maisha yako.
You find that your life will begin shining.
Utaona maisha yako yakianza kubadilika.
You will have a vision over your life.
Utakuwa na maono juu ya maisha yako.
You will have a vision over your family.
Utakuwa na maono juu ya familia yako, na maisha yako hayatabaki vile vile tena.
And your life will never be the same again. I'm not just talking out of reading the Bible.
Siongei tu nje ya kuongea kuhusu Biblia.
I'm not talking just because I read the Bible.
Siongei tu kwa sababu nimesoma hili neno,
But that is a reality, what has happened in my life.
ila huo ni uhalisia uliotokea kwenye maisha yangu.
Now the Bible says, after the experience of the Holy Spirit,
Sasa Biblia inasema baada ya kuona uwepo wa Roho Mtakatifu,
something happened in the lives of the disciples.
kitu kikatokea katika maisha ya wanafunzi,
They became so angry for the word of God.
wakafanyika kuwa na njaa kuu na neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
One of the signs that you have been filled by the Holy Spirit
Ishara mojawapo ya kuonyesha kama umejazwa Roho Mtakatifu
is the anger for God.
ni njaa ya Mungu.
That's why David says,
Ndio maana Daudi
As the deer panches for the water,
Kama hayala atamanivyo maji,
so my soul panches for you, Lord.
ndivyo nafsi yangu inakutamani, e Bwana.
When God really encounters you,
Mungu akikutana na wewe kabisa,
you will have a supernatural hunger for God.
utakuwa na njaa ya kipekee kwa ajili yake.
You will not need anyone to tell you to read the Bible,
Hautohitaji yoyote akuambie soma Biblia,
but there will be that desire for you to read the Bible
ila hiyo shauku itakuwa yenyewe ndani yako,
because the Spirit of God is upon you.
kwa sababu Roho Mungu yuko ndani yako.
And when the Spirit of God comes upon you,
Na Roho Mtakatifu akija juu yako
He gives you that desire.
anakupa hiyo shauku.
So David says, as the deer panches for the water,
Kwa hiyo Daudi anasema, kama hayala atamanivyo maji,
so my soul panches for you, Lord.
ndivyo nafsi yangu inakutamani, e Bwana.
Are you panting for God?
Je, una shauku kwa ajili ya Mungu?
Are you thirsty for God?
Je, una kiu kwa ajili ya Mungu?
We are living in the times
Tunaishi katika nyakati
where there is no hunger for God.
ambazo hakuna shauku kwa ajili ya Mungu.
People are no longer prayerful anymore.
Watu sio wa kuomba tena,
But the apostles,
ila wapo tu, lakini ni mitume.
in chapter 2 of Acts, chapter 2,
Katika sura ya pili ya Matendo mstari wa 42,
verse 42, the Bible says they were devoted
Biblia inasema kwamba walikuwa wakidumu
to the teachings of apostles.
katika mafundisho ya mitume, walikuwa wamedumu.
There was devotion. And then the Bible says there was fellowship.
Na kisha Biblia inasema na kulikuwa na ushirika,
They liked going for fellowship.
wakapenda kwenda kwenye ushirika.
And this was something they were doing daily.
Na hichi ni kitu walikuwa wakifanya kila siku.
The Bible says there was a breaking of bread.
Biblia ilikuwa inasema kulikuwa kuna kukata mkate, kumega mkate, wakala pamoja,
They could eat together because something had changed in their life.
kwa sababu kuna kitu kimebadilika katika maisha yao.
And all they needed, they wanted God in their life.
Na yote waliohitaji ni Mungu tu kwenye maisha yao.
What are you longing for?
Kitu gani unatafuta?
What are you looking for?
Kitu gani unatazama?
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
What are you longing for?
Kitu gani unatafuta?
The Bible says they were breaking bread.
Biblia inasema walikuwa wakimega mkate
And the Bible says, and in prayer.
na wakiomba.
In prayer.
Na wakiomba.
Ask your neighbor, how many times do you pray?
Muulize jirani yako, mara ngapi umekuwa ukiomba?
There are people that they don't pray when they go to sleep.
Kuna watu ambao hawaombi hata wakienda kulala, wanasahau.
They forget. Ndio unaona wananyongwa usiku.
Ndio maana wananyongwa usiku, wanakabwa.
Bwana Yesu asifiwe. Wanakabwa koo usiku na mapepo maana waombi. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema
The Bible says
hawa wapendwa baada ya kujazwa na Roho,
these people after being filled by the Holy Spirit,
they began praying
wakaanza kuomba
because the power of God was in them.
kwa sababu nguvu ya Mungu ilikuwa ndani yao.
They could not keep quiet.
Hawakukaa kimya,
They kept on praying.
wakaendelea kuomba.
The Bible says, when we look at Jesus, the lifestyle of Jesus was a life of prayer.
Biblia inasema ukimtazama Yesu, maisha au mtindo wa maisha ya Yesu ulikuwa ni mtindo wa maombi.
The Bible says, early in the morning,
Biblia inasema kwamba alfajiri,
in Mark chapter 1, verse 35,
katika Marko 1 mstari wa 35,
the Bible says, early in the morning, Jesus went to pray.
Biblia inasema kwamba alfajiri mapema Yesu alienda kuomba.
He went to pray.
Alienda kuomba.
And sometimes Jesus, after finishing the ministry,
Na kuna wakati Yesu baada ya kumaliza huduma
he went to the mountain.
akaenda mlimani.
And the Bible says he prayed through the night.
Na Biblia inasema kwamba akaomba usiku kucha.
He prayed through the night.
Akaomba usiku kucha.
And then afterwards, he came to elect the disciples.
Na hata akaja baadaye mbele yao, akaenda kwa wanafunzi baadaye.
That means Jesus was totally dependent on God.
Hii inamaanisha Yesu alikuwa akimtegemea Mungu 100%.
A man or a woman that depends on God is a man of prayer.
Mwanamke au mwanaume anayemtegemea Mungu ni mwanamke au mwanaume wa maombi.
When you pray, there are things that are going to break out of your life.
Unapoomba kuna mambo Katika maisha yako.
There are addiction they are going to break in your life.
Kuna athari zitaondoka katika maisha yako.
There are things that are going to come out of your life
Kuna vitu vitatoka katika maisha yako kwa sababu umekuwa mtu wa maombi.
because you are a man of prayer. Your life will totally be changed
Maisha yako yatabadilishwa kabisa kwa sababu ya maombi.
because of prayer. That's why Jesus said, pray without ceasing.
Ndio maana Yesu anasema muombe bila kukoma.
He said, pray without ceasing.
Anasema ombeni bila kukoma.
And then he said, pray so that you may not enter into temptation.
Kisha anasema ombeni ili msiingie katika majaribu.
The way to come out of temptation is prayer.
Namna ya kutoka kwenye majaribu ni kuomba.
If you don't pray, the enemy will get hold of you
Kama hauombi, adui atakutumia wewe kabisa
and he will put you in a bondage,
na atakuweka katika vifungo,
in a place you cannot come out.
katika mahali ambapo hutoweza kujitoa.
That's why Jesus said, men are going to pray without ceasing.
Ndio maana Yesu alisema ombeni bila kukoma.
And Paul says it again.
Na Paulo anasema tena hilo, anasema ombeni bila kukoma.
He said, pray without ceasing. Why pray without ceasing?
Kwa nini tuombe bila kukoma?
Because God works when his people pray.
Kwa sababu Mungu anataka watu wake waombe.
The Bible says, if my people that are called by my name, they will humble themselves.
Biblia inasema kama ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, watanyenyekea wenyewe, watanyenyekea
They will humble themselves and turn away from wicked ways
na kugeuka kutoka kwenye njia zao mbaya
and seek my face.
na kutafuta uso wangu.
Then the Bible says, then I will hear from heaven.
Biblia inasema nitasikia kutoka mbinguni
Then I will come and heal the land.
na kisha nitakuja na kuiponya nchi yao.
Bwana Yesu asifiwe. There is a key
Kuna funguo kwa ajili ya uponyaji,
for healing. And God has put that key in prayer.
na Mungu ameweka hiyo funguo katika maombi.
People that pray are strong.
Watu wanaoomba ni hodari.
People pray, they have the passion for God.
Watu wanaoomba wana kiu na utulivu kwa Mungu.
People that pray, they are peaceful
Watu wanaoomba wana amani kwa sababu wanamjua Mungu.
because they know God. In Proverbs 3:5,
Katika Methali 3:5
the Bible says, trust in the Lord
Biblia inasema kwamba mtumaini Bwana
with all your heart.
kwa moyo wako wote,
Do not depend on your own understanding,
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
but in all your ways acknowledge him.
Katika njia zako zote mkiri yeye.
And then the Bible says, he shall direct your steps.
Na kisha anasema kwamba naye atayanyoosha mapito yako.
People that pray, they rely on, they know their focus.
Watu wanaoomba wanajua mwelekeo wao,
They know what God has called them to do.
wanajua kile Mungu alichowaitia kufanya.
In Acts chapter 13,
Katika Matendo 13 Biblia inasema
the Bible says, in the church of Antioch,
katika kanisa la Antiokia
there were prophets and teachers.
kulikuwa na walimu na manabii,
And the Bible mentioned their names.
na Biblia ikataja majina yao.
And then the Bible says later,
Na kisha Biblia inasema kwamba baadaye
they were praying and fasting.
walikuwa wakifunga na kuomba.
They were doing what?
Walikuwa wakifanya nini?
They were doing what, young people?
Walikuwa wakifanya nini vijana?
Waimbaji walikuwa wanafanya nini? Wakifunga na kufanya nini? Na kuomba. Kwa nini huduma zetu hazina mguso? Maana hatufungi. Muulize jirani yako ulifunga nini mwisho? Anasema nini? Mpaka watangaziwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mpaka wafanye nini?
Mpaka watangaziwe.
Watangaziwe siku ya ndio waombe. Maombi ya mtangazo, yaani inamaanisha kama pasa hatatangaza mwaka mmoja, inamaanisha ufungi. Sasa utakuwa kile umebaki nacho ni huo mwili tu, na hata kama ni uimbaji inakuwa ni kutumbuiza. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The Bible says in the church of Antioch,
Biblia inasema kwamba katika kanisa la Antiokia
there were prophets and teachers,
walikuwepo manabii na walimu,
and they were praying and fasting.
na walikuwa wakiomba na kufunga.
And then from there, they heard the Holy Spirit say,
Na kuanzia hapo wakamsikia Roho Mtakatifu akisema.
you hear the voice of God
Unasikia sauti ya Mungu
when you are in a place of prayer.
unapokuwa katika mahali pa maombi.
There is where you get direction.
Hapo ndipo unapata mwelekeo.
Let me show you two things happen there.
Acha nikuonyeshe mambo mawili yaliyotokea hapo.
They heard the Holy Spirit say,
Walisikia Roho Mtakatifu akisema,
set apart for me,
nitengeeni, nitengeeni Paulo na Barnaba
set apart for me Paul and Barnabas for the work to which I have called them.
kwa kazi ile niliyowaitia.
And the Bible says, after that they prayed a little bit more.
Na Biblia inasema baada ya kuendelea kuomba zaidi,
And then they laid their hands on Paul and Barnabas.
kisha wakaweka mikono yao juu ya Paulo na Barnaba.
And then Paul and Barnabas, they went, sent by the Holy Spirit.
Na kisha Barnaba na nani?
Na Barnabas, Paul na Barnabas.
Paulo na Barnaba wakaachiliwa na Roho Mtakatifu.
So they had two things happen.
Kwa hiyo mambo mawili yalitokea.
Three, let me say three.
Acha niseme ni matatu.
There was prayer and fasting.
Kulikuwa na kufunga na kuomba,
And I'm going to talk about fasting a bit.
na naenda kuongelea kidogo kuhusu kufunga.
So they were praying and fasting.
Kwa hiyo walikuwa wakifunga na kuomba.
Then they heard the voice of the Holy Spirit.
Kisha wakasikia sauti ya Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit gave direction.
Roho Mtakatifu akawapa mwelekeo.
He said, Paul and Barnabas, they must be sent for the work to which I have called them.
Akasema, Paulo na Barnaba mnitengee kwa kazi ile niliyowaitia.
So there was a voice.
Kwa hiyo kulikuwa na sauti
And then there was direction.
na kisha kukawa na mwelekeo.
So Paul, they were believers with direction.
Kwa hiyo wakawa waamini kwa mwelekeo.
Do you know the direction of your life?
Unajua mwelekeo wa maisha yako?
Ask your neighbor.
Muulize jirani yako.
Bwana Yesu asifiwe. If you ask people that question here, one by one,
Kama ambao ukiwauliza hapa watu mmoja mmoja hapa, na watu wakiwa waaminifu kabisa,
and if people are honest, you'll hear some people say, for me, I don't know.
utasikia wengine wakisema kwa kweli mimi sijui.
And if you don't know
Na kama haujui
the direction, it means you are confused.
mwelekeo wako, inamaanisha umechanganyikiwa.
And if you are confused, you will go nowhere.
Na kama umechanganyikiwa, hautoenda popote.
Because anyone comes with an idea, you go with it.
Kwa sababu mtu yeyote akija na wazo lolote tu unalipokea, unaenda nalo.
Because you don't know the direction in which God is calling you.
Kwa sababu hujui Mungu amekuita mwelekeo gani.
But if you know what God is calling you to do,
Ila kama unajua kile Mungu alichokuitia kufanya,
then you will walk in a straight path.
kwa hiyo utaenda katika njia iliyonyoka.
There is no turning to the right.
Hakutakuwa na kugeuka kulia
Then there is no turning to the left.
wala kugeuka kushoto.
You'll be focusing because there is a direction.
Utakuwa na mwelekeo, kwa sababu kuna mwelekeo.
Now the Bible says, Paul and Silas and Barnabas, they left sent by the Holy Spirit.
Biblia inasema sasa, Paulo na Barnaba wakatoka wakiwa wametumwa na Roho Mtakatifu.
Now their ministry
Kwa hiyo sasa huduma yao
brought a great change
ikaleta mabadiliko makubwa,
because they were sent by the Holy Spirit.
kwa sababu walitumwa na Roho Mtakatifu mwenyewe.
When the Holy Spirit is in you,
Roho Mtakatifu akiwa ndani yako
He shows you your future.
anakuonyesha mbele yako,
He shows you the battle that you fight.
anakuonyesha ile vita ambayo unapigana,
And He shows you the victory.
na anakuonyesha ushindi pia unatakiwa kupata.
When I was in high school,
Nilipokuwa katika elimu ya juu,
the Holy Spirit began showing me the future.
Roho Mtakatifu akaanza kunionyesha mbele yangu kesho yangu.
He shows me coming to Tanzania for the first time with a bus.
Akanionyesha naenda nakuja Tanzania kwa mara ya kwanza kwa basi.
And that is what happened.
Na hicho ndicho kikatokea.
The first time I came, I came with a bus.
Mara ya kwanza nilipokuja kweli nikaja kwa basi.
So the Holy Spirit, when He is in you, He shows you the path you should follow.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako anakuonyesha njia unayopaswa kuiendea.
The Bible says, a man who fears God,
Biblia inasema mtu ambaye anamhofu Mungu,
God will show him the path that he should follow.
Mungu atamwonyesha njia aipasayo kuiendea.
He will show him.
Atamwonyesha,
He will tell him this is the way you should walk.
atamwambia hii ndio njia unayopaswa kwenda.
When people are following God,
Watu wanapomfuata Mungu,
There are some things that die in their life.
Kuna vitu huwa vinakufa kwenye maisha yao.
Quarrels, kuteta, kugombana kanisani.
Magombano,
Magombano ama sorry, masengenyo.
masengenyo
It will die.
yanakwisha,
Because everyone is following God.
kwa sababu kila ambaye anamfuata Mungu.
Do you know these people that backbite in the church?
Unajua watu ambao wanasengenya nyuma ya watu,
Some of the time they don't know what they are doing.
wakati mwingine hawajui kile wanafanya,
They are fed up with life.
wameshindwa katika maisha.
And all they can do is talking about other people.
Kwa hiyo wanachoweza ni kusema tu kuhusu wengine kamili katika maisha yao.
God wants to give you a purpose
Mungu anataka akupe kusudi
so that you can live for something.
ili uishi kwa ajili ya kitu fulani.
You are meant to live for something.
Wewe umeumbwa kwa ajili ya, na hicho kitu ni kikubwa kuliko pesa, majumba, magari.
Yes. And you have to discover that.
Na unatakiwa ukigundua hicho,
Because if you don't discover that,
kwa sababu usipokigundua
you are going to live an empty life.
utaishi maisha ya utupu.
Bwana Yesu asifiwe. I have discovered
Mimi nimegundua
money does not give you true joy.
pesa haikupi furaha ya kweli.
By the grace of God, I've been able to travel to other nations.
Kwa neema ya Mungu nimepata nafasi kusafiri nchi mbalimbali.
When I was in Europe,
Nilipokuwa Ulaya,
I saw many people that are very wealthy,
niliona watu wengi ambao wako vizuri kiuchumi,
but they don't have joy.
lakini hawana furaha
They don't have a purpose of living.
na hawaoni kusudi la kuishi.
And most of them, they are dying out of depression.
Na wengi wao wanakufa tu kwa depression, kwa msongo wa mawazo.
And others are dying out of cancer
Wengine wanakufa kwa saratani
because they have found that they don't get a purpose of living.
kwa sababu hawaoni kusudio maalum la kuishi.
The purpose of living is given by Jesus Christ.
Kusudi la kuishi linatolewa na Yesu mwenyewe.
Unless you find Jesus, you will not find a true life.
Bila ya kumpata Yesu hutopata maisha ya kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Salimia hapo. Jesus Christ is the only solution.
Yesu pekee ndiye suluhisho.
There is no other solution.
Hakuna suluhisho lingine.
Solution is found in Christ and Him alone.
Suluhisho linapatikana kwa Yesu na ni kwa yeye peke yake.
Next Sunday, I'm invited to speak in a very big church in Kenya.
Jumapili fulani nimealikwa kuhubiri katika kanisa kubwa kule Kenya ijayo.
Now, the message I'm going to preach there,
Ujumbe ambao nitaenda kuhubiri
I'm going to preach on experiencing the risen Savior. Experiencing the risen Savior. Kutana.
kukutana na Mwokozi aliyefufuka.
Because that is the only solution we have.
Kwa sababu hilo tu ndio suluhisho ambalo tuko nalo.
Now, let me finish up a bit.
Acha nimalizie kidogo hapa.
Acts chapter 13.
Matendo 13.
The Bible says,
Biblia inasema
they left sent by the Holy Spirit.
wakatoka wakiwa wametumwa na Roho Mtakatifu, na kisha baadaye
Then afterwards, they start preaching the word of God.
wakaanza kuhubiri neno la Mungu.
In chapter 9, verse 9, it says, Saul, who was called Paul,
Katika sura ya 9, katika mstari wa 9 inasema, kwa hiyo lakini Sauli ambaye alikuwa akiitwa Paulo, akijaa Roho Mtakatifu,
filled with the Holy Spirit, he looked at Amos
akamkazia macho na akasema,
and he said, "You child of the devil
ewe uliyejaa uchawi
and the enemy of everything that is right,
na adui wa kila kilichokuwa haki,
you are full of all kind of deceit and tricks.
umejaa uongo na upotevu,
You never stop preventing the right way of the Lord.
hauachi kuizuia njia sahihi ya Bwana.
Now the hand of the Lord is against you,
Sasa mkono wa Bwana ukinyume nawe,
and you are going to be blind for a time, and you'll be unable to see the light of the sun."
nao utaenda kuwa kipofu kwa muda na hautaweza kuona nuru ya mwanga wa jua.
Now, I want to tell you, when the Holy Spirit is directing your life,
Sasa nataka nikuambie, Roho Mtakatifu akiyaongoza maisha yako,
there is result.
kuna kuwa na matokeo.
Now, the Bible says, as Paul, they were sent by the Holy Spirit,
Sasa Biblia inasema wakati Paulo ametumwa na
Was close to the governor,
ambaye alikuwa karibu kabisa na kiongozi,
and he was preventing this governor from listening the word of God.
na akawa anamzuia huyu kiongozi mkubwa kulisikia neno la Mungu.
Now the Bible says, Paul turned to him and he said to him, you are so wicked.
Biblia inasema Paulo akamgeukia na akamwambia, wewe ni muovu,
You are preventing every right way of God.
unazuia kila haki njema ya Mungu.
And he said to him, today you are going to be blind.
Na akamwambia, leo utaenda kuwa kipofu.
I want to tell you, a believer with the Holy Spirit,
Nataka nikwambie, muamini mwenye Roho Mtakatifu
he can do exploits.
anaweza akafanya zaidi.
Now Paul said to him, you are going to be blind because you are preventing people from hearing the word of God.
Paulo anamwambia, utakuwa kipofu kwa sababu unazuia watu wasisikie neno la haki.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
The Bible says later, immediately, verse 11, part B.
Biblia inasema baadaye, pale pale ghafla, katika mstari wa 11,
The Bible says, immediately the mist and dust came over him,
Biblia inasema kama ghafla mkono wa Bwana ukaja, mkono wa Bwana ujuu yako.
and he groped about seeking for someone to lead him by the hand. Part B of verse 11.
Mstari wa 11 part B.
Endelea kusoma yote.
Nasema kama nawe utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza.
Now the Bible says later, when that governor, when he saw what had happened,
Biblia inasema kama baadaye, baada ya yule kiongozi kuona kilichotokea,
he gave his life to Jesus.
akampa Yesu maisha yake.
Let me finish my message.
Acha nimalize ujumbe wangu.
People of God, I want to tell you today, Jesus Christ
Watu wa Mungu, nataka niwaambie leo, Yesu Kristo
is the same yesterday, today, and forever.
ni yule yule jana, leo na hata milele.
When he comes in your life through the power of the Holy Spirit,
Anapokuja kwenye maisha yako kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, maisha yako hayabaki vile vile.
your life is never the same. There is something supernatural imparted in your life.
Kuna kitu cha kimungu kinapandwa katika maisha yako.
You become a spokesman of God.
Unafanyika mtu wa Mungu,
You speak on behalf of God.
unaongea badala ya Mungu.
When you speak, God is speaking.
Unaposema ni Mungu amesema,
Because God has imparted the power of the Holy Spirit upon you.
kwa sababu Mungu amepanda nguvu ya Roho wake ndani yako.
Now Paul said to the man, today you are going to be blind.
Paulo akamwambia huyu mtu, leo utakuwa kipofu.
And that is what happened.
Na hicho ndicho kilichotokea, kwa sababu Paulo hakuwa akisema tu.
Because Paul was not just speaking. The Bible says Paul, full of the Holy Spirit,
Biblia inasema kama Paulo hali akijaa Roho Mtakatifu akasema na yule mtu, na yule mtu akafanyika kipofu,
he spoke to the man, and the man became blind because there was power of God in his life.
kwa sababu kulikuwa na nguvu ya Mungu ndani yake.
Paul knew the reason of living.
Paulo alijua sababu ya kuishi.
Do you know the reason why you are living?
Je, unajua kwa nini unaishi?
You have to know it.
Unatakiwa ujue,
Because if you don't know the reason why you are living,
kwa sababu usipojua sababu ya kuishi
you will engage in anything that comes on your way.
utajihusisha na chochote tu kinachokuja kwako.
Let's pray.
Tuombe.
I would like us to bend our heads down.
Ningetamani tuinamishe vichwa vyetu chini.
Unless Jesus Christ
Bila ya Yesu Kristo
becomes the Lord of your life,
kufanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
you will never discover the purpose of living.
hautaweza kugundua kusudi la wewe kuishi
Unless Jesus comes in your life.
mpaka Yesu aje kwenye maisha yako.
He came to my life when I was taking drugs.
Alikuja kwenye maisha yangu wakati nilipokuwa nikitumia madawa ya kulevya, nikiwa nimepoteza tumaini,
I had lost hope. But he who knew me before the foundation of the earth,
lakini yeye aliyenijua kabla ya misingi ya ulimwengu akaja kwenye maisha yangu, akabadilisha maisha yangu.
he came to my life. He changed my life. Today I'm living for his glory.
Leo ninaishi kwa utukufu wake.
I know where I'm going.
Ninajua kule ninakokwenda.
I know what God has done in my life.
Ninajua kile Mungu amefanya kwenye maisha yangu.
Maybe you are in this meeting. Maybe you are in this meeting.
Ufanye wewe kwa uaminifu.
No, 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 no. Maybe you are in this meeting. Pengine uko katika huu mkutano.
Labda upo katika huu mkutano
And you have never met with Jesus.
na bado hujakutana na Yesu.
It's true that you come to church.
Ni kweli unakuja kanisani,
It is true that you don't miss any service.
ni kweli huwa haukosi ibada,
But deep inside you,
lakini ndani kabisa ya moyo wako
you don't have Jesus Christ.
hauna Yesu.
You Your life is not changed.
Maisha yako hayajabadilika.
Today is the day you need to make a decision to accept Jesus Christ.
Leo ndio siku inabidi ufanye maamuzi kumkubali Yesu Kristo,
Because we are living in the days
kwa sababu tunaishi katika nyakati
that are signs that Jesus is coming soon.
ambazo ni dalili tosha kwamba Yesu anarudi karibuni.
I'm going to talk about that in the second service.
Ninaenda kuongelea hilo katika ibada ya pili,
But I want to ask you today, make a decision.
ila nataka nikuombe leo, fanya maamuzi.
Don't leave one leg in the world and another leg in the church.
Usiishi mguu mmoja duniani mmoja kwa Bwana.
It's a time to make a decision because Jesus is here.
Ni wakati wa kufanya maamuzi, kwa sababu Yesu yuko hapa.
If you say, I want to accept Jesus Christ
Ukisema kama nataka kumpokea Yesu
as the Lord and Savior of my life,
kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu,
lift your right hand.